Afisa mahusiano kutoka hifadhi ya kisiwa cha Rubondo Bwana David Kadomo amesema kupitia mradi wa Ujirani Mwema wamekuwa wakitoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi wanaozunguka kisiwa hicho ili waweze kunufaika na rasilimali za uvuvi kwa kufanya uvuvi endelevu ndani ya ziwa Victoria.
Sisi kama hifadhi kupitia idara ya Ujirani Mwema tumekuwa tukifanya kazi ya kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika kuweza kutunza hifadhi yetu ya kisiwa cha Rubondo, lakini pia na kutunza mazingira katika maeneo yao. Tunafanya kazi na maeneo mbalimbali. Kwa sasa tunafanya kazi na kikundi cha Geza Ulole kilichoko hapa mjini Chato, ambao sasa wamepewa dhamana ya kulinda eneo la mazalia ya samaki lililotengwa na vijiji vitatu. Kwa kikundi cha Geza Ulole, hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo imeweza kuwasaidia pamoja na kuwapa elimu, lakini imepatia vifaa ambayo ni boti na injini kwa ajili ya kufanya doria katika eneo ambalo limetengwa kama mazalia ya samaki. Lengo ni kuhakikisha kwamba mazalia ya samaki yanatunzwa na samaki wanaendelea kuzaliana katika ziwa Victoria, na hatimaye itapelekea kupunguza wimbi la uhalifu ndani ya hifadhi yetu ya kisiwa cha Rubondo.
Aidha, mwenyekiti wa kikundi cha Geza Ulole Bwana James Lusanzu amesema pamoja na mafunzo hayo ya uhifadhi wa rasilimali za uvuvi, kikundi hicho bado kinakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mafuta ya kuendeshea doria, ushirikiano mdogo kutoka halmashauri.
Tukianza na ile ya kukodi, tulikuwa tunajitegemea, tunachangishana fedha, tuna kodi. Hiyo ni upande wa mwanzo kabla tujapata hii mashine ya sasa. Kwa hiyo tunachangishana wenyewe. Na tangu tulipoanza hii shughuli baada ya kupewa boti sasa tumeendelea kuchangishana tu. Tuna moyo wa kujitolea. Kuna mtu anaweza akatoa 20,000. Leo bana mimi nitakuja na 10,000, bana shilingi 2,000, shilingi 5,000 mpaka kiasi kama kinavyoonyesha hapo. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kufanya kazi katika mazingira hayo hayo tu magumu kidogo.
Magumu kidogo. Mtu akafanya kama akauza nyanya kule, aje achangie hapa mafuta ya kwenda kwenye doria ambayo hapati matokeo hapo hapo. Maana hiyo changamoto.
Na ambapo sisi hatukupenda sana mwanzoni hapa kutumia wavuvi wavune ili tuendelee na kazi. Kama nafasi ikiwa nzuri hiyo ya mafuta, tunahitaji samaki wawe wengi hasa wa kutosha.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo ameiomba halmashauri ya wilaya ya Chato iweze kuwatembelea na kutatua changamoto walizonazo ambazo zinakwamisha jitihada za kupambana na uvuvi haramu ndani ya ziwa Victoria. Christina Nestoria ni miongoni mwa wanakikundi wa Geza Ulole aliyejeruhiwa na wavuvi akiwa kwenye doria, naye anasimulia.
Kwa majina ninaitwa Christina Nestori, ni mwanakikundi wa Geza Ulole. Tarehe 30 mwezi wa 4 saa 7 usiku tulivamiwa na kikundi cha watu wavuvi haramu, na katika uvamizi huo wa wavuvi haramu mimi mwenyewe hapa nilipigwa, bahati nzuri tu jiwe halikunipata usoni, lilinipata kwenye bega. Yaani wavuvi hawa wanakuja na mawe ndani ya mitumbwi yao. Mimi na wenzangu likawa jiwe limenipata kwenye bega. Tukamwambia kapteni wetu, wewe rudi nyuma, mimi nishaponda jiwe tayari, nishaumia bega. Kapteni akawa amerudi nyuma. Sasa kwa kweli ni changamoto kubwa tunazozipata katika maji humo. Nashukuru shirika la TANAPA kwa kushirikiana na hifadhi ya Rubondo kwa kutusaidia boti na injini kwa ajili ya kuendeleza ulinzi ambao unahifadhi mazalia ya samaki. Lakini pia tulikuwa tunaomba serikali itusaidie ulinzi zaidi, hasa askari wa kuwa naye tunapokuwa tuko doria.
Kutokana na juhudi za serikali za kupambana na uvuvi haramu katika ziwa Victoria, hifadhi ya kisiwa cha Rubondo kupitia TANAPA wamekuwa wakitoa boti pamoja na elimu ya uhifadhi wa rasilimali za uvuvi kwa vikundi vinavyojishughulisha na uhifadhi huo, lakini halmashauri nyingi zimekuwa zikitoa ushirikiano kwa vikundi hivyo. Nikiripoti kutoka Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Msa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.